Faustin Peter Kimario. Mimi nafanya kazi za kampuni ya ambayo na kazi yangu ni kupokea kreti tupu na kuzisoti. Kilichotokea hapa ni mazingira ambayo nikutwa nayo ambayo sio rafiki, ambayo ni machafu ndani na pamoja na mkojo ambayo iliyokutwa ndani, na jumla ni mazingira machafu kwa ndani. Ndio. Kwa kweli ina muda mrefu kidogo yale imenitokea, na sio hapa tu, tangia 2017. Kwa kweli hapo sielewi kama kuna mtu ananitumia kichawi, na pia haya mazingira yanavyonitokea huwa sielewi ni kwa nini hali inanitokea na sielewi kwa kweli. Huwa nakaa kwenye nyumba mtu nakaa muda mrefu sana, hata hapa yenyewe mna miaka 3, kule yenyewe nimekaa karibu miaka 4. Ni kweli roho nzuri ninayo, na pia na roho ya huruma sana, na sio mgomvi, sigombani na mtu hata kama nimelewa namna gani, sijawahi kugombana na mtu, nitaondoka tu taratibu, nitaondoka. Hapana, sijenga ghorofa. Pale nyumbani nimejenga nyumba ya mimina ambayo ni ya rumu 3. Basi thamani yake ni shilingi 1,200,000, nyumba ya mimina. Nguo zangu huwa naachaga saa ingine kazini, nguo sina nyingi, nguo nazo kama pia hizi mbili tu, nyingine chafu huko nimeacha huko huko. Kwa unakuta natoa nafua naanika, mkojo ndio kutoa nao sasa na lita sema 60, ndio ndani ya miezi 6.
Mimi naitwa Margaret. Mimi nimezoeaga hapa, wajukuu zangu wanachezaga hapa barazani. Sasa nilipokuwa nimezoeaga nafagia, akataka tu kwenda, nikamwambia nitakupigia ukunga. Aliposikia nitakupigia ukunga, ndo akarudi, ndo akaniambia lakini mama ni kuchafu kweli, ni kuchafu. Nikamwambia ni kuchafuje na nimekukabidhi nyumba ikiwa safi, ni kuchafuje? Nikamwambia, akaniambia mama nisamee. Nikamwambia nikusamee nini? Kuna nini kwenye hiyo nyumba? Kuna umeua au umefanyaje? Akaniambia hapana. Ndo akarudi, nikatuma mtoto akaitwa Balozi Bajera, nda akaja akanisaidia, ndo tukafungua huo mlango. Tumekuta kuna mikojo huko, kuna mandoo yaliyofunikwa huko kwenye ndoo, hatujui kuna nini, maana tuliogopa, hatujaweza kuingia huko. Ila mimi simuelewi baba, maana kwenye hajawahi kugombana na mtu. Huyu baba akija zake lakini mara nyingi nilishamwambia, maana kila akitoka ataacha maji maji hapo mlangoni. Nikamwambia baba, hii nyumba ikoje? Kuna nini huko kwenye nyumba? Mbona ukitoka mbona ufanye usafi? Mbona sijawahi kuona ukifanya